Kuja tukiwa na jukumu hilo la kuhakikisha kwamba tunafufua bodi ya mkonge hii kama ofisi na sekta ya mkonge kwa jumla. Lakini tulikuwa tunategemea kwamba tunapokwenda mbele vijana wengi sana kutoka Tanga na hasa kutoka kwenye shule za Tanga ndio wahusike kwenye mchakato mzima wa kuleta mapinduzi kwenye zao la mkonge. Sasa hivi tunapozungumza mkonge tunazungumzia product moja tu ya nyuzi za mkonge, tutengeneze ama vikapu, tutengeneze makapeti, tutengeneze kamba na vitu vya namna hiyo. Lakini mkonge ni zao ambalo kwenye value chain yake, kwenye mnyororo wake wa thamani, kuna shughuli nyingi sana ambazo zinaweza zikafanywa na vijana kama tafiti zitafanyika vizuri, ambazo zitazalisha ajira nyingi sana. Sasa tunapokwenda mbele tunategemea, mwalimu amezungumza hapa kuhusu kwenye risala kwamba ikiwezekana tuweze kufungua clubs kwenye shule, na mimi baada ya mwaliko wa leo kwa mgeni rasmi nimejikuta na mahaba tu yameshajengeka na shule ya Coastal. Kwa hiyo mipango ambayo tulikuwa tunafikiria ya kuhusisha wanafunzi sasa direct kutengeneza incubators, vitalu vya kujenga kuwajenga vijana kwa ajili ya kuendeleza zao la mkonge, tutaanza kwa kuihusisha shule ya Coastal kwanza.
Katika kuhakikisha tunaunga mkono juhudi za serikali katika utunzaji wa mazingira na utalii wa ndani, tumefanikiwa kuandaa makala kwa maana ya documentary maalum ya utunzaji wa mazingira na kuhamasisha utalii inayoitwa Urithi wa Pwani, ambapo vivutio mbalimbali vilivyopo mkoani Tanga ikiwemo zao la mkonge vimetangazwa na washiriki wakuu walikuwa wanafunzi wetu wa klabu ya mazingira na utalii ambao wengi ni kidato cha sita. Ndugu mgeni rasmi, katika eneo la nidhamu, shule inajivunia maadili bora kutoka kwa walimu na wanafunzi. Pia shule imekuwa ikishiriki katika matukio na shughuli mbalimbali muhimu ikiwa ni sehemu ya mahusiano mema na jamii. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya pia tunazo changamoto mbalimbali kama vile kusuasua kwa malipo ya ada kutokana na changamoto za kiuchumi na kijamii. Lakini kubwa zaidi ni shule kutegemea chanzo kimoja cha fedha ambacho ni ada. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina mipango mbalimbali ikiwemo kukuza ufaulu kwa 100%, kukuza maadili bora kwa kila mwanafunzi hasa kiroho, kuimarisha zaidi ulinzi na usalama. Vile vile shule inalenga kuunda miradi mingi zaidi yenye lengo la kuibua na kuendeleza vipaji vya wanafunzi wetu, lakini zaidi kuimarisha stadi zao za maisha. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto tajwa hapo juu, tunapenda kutoa mapendekezo yafuatayo. Moja, kutafuta chanzo mbadala cha fedha, mfano kupata
Shoprite.